Bana, hiyo ni challenge ya da ya ngoma ya Nandy ambayo tumeona clip nyingi sana zimedondoka pale Instagram.
Oh, wewe
Mmoja kati ya wanetu ambao umeua kinoma kwenye ile challenge, naweza nikasema Owen Flowkiller ndo kaua zaidi kwenye zile ambazo mimi nimezisikiliza.
kwa ulizozisikiliza.
Yeah.
Lakini mimi ninachompongeza pia Owen ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kuna wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini Owen amekuwa anapenda sana kufanya challenge, ila kwa mimi binafsi, kwa msanii ambaye kama huyu Owen, tunaona kama Stamina anafanya challenge, kwa nini Owen asifanye?
Yeah, so Stamina tu kina Young Lunya.
Sijui walielewa wakina Nunyo anafanya challenge, kwa nini Owen asifanye? So ni kitu kikubwa kuona pia msanii ambaye nyanda za juu kusini tunaye, na yeye anatambua kwamba hiki kitu lazima kifanyike, na anaweza kawaamsha pia na marapa wengine na wao wakagundua, oh, kumbe challenge inabidi tuzifanye.
Yeah.
Na so first time tuliona challenge ya Tapita ilienda far away, lakini pia kuna challenge kibao sana ameshafanya.
Pita.
Na leo hii kwa hiyo tunapoisikiliza da, nipe tano ndugu yangu.
Da.
Inawezekana kuna msanii pia ambaye hafahamu labda kuna umuhimu gani wa kuachia hizi challenge, ngoma zikitoka kali na nini. Sasa Owen, inabidi umwambie au vipi bana?
Yeah.
Hebu muelekeze kuna faida gani kwa upande wako unahisi ukiachia hizi challenge kuna kitu gani ambacho unakipata pale?
Bana, cha kwanza ujue unapofanya style ya rap kwenye beat ya R&B kidogo huwaga inakuwa ina ladha tofauti.
Yeah.
So mtu anakuwa anapenda kwamba vipi kama ikiwa ngoma yake. Unajua, yeah, lakini pia inatuongezea watu kwa msanii ambaye inakuwa hiyo ndo ngoma yake, mtu akikusikia
Okay.
Yeah.
ulivyo rap na ukapita vizuri, basi unaongeza watu wake pia.
Swali jingine la wengi ambalo nimelikutana nalo huko mitandaoni na wengine wanajiuliza, kipindi hiki ndo Owen ambacho ameachia mdundo wake bora kabisa kwa mwaka 2024, ndo amefungua nao mwaka.
Yeah. Yeah.
Wanajiuliza sasa Owen kwa nini ameachia tu ngoma yake ya Sadi, haijaenda hata muda kidogo pia ameachia remix, labda wanaona kutoka kuna ugumu wote labda katika promotion na mambo mengine kibao, waweke wazi pia.
Sad story, yeah. Hapana, issue ilikuwa ni kwamba watu wengi sana walikuwa wamenitag kwenye hiyo challenge kwamba mbona hatuoni verse yako, na walishanizoea kwamba huwaga nafanya challenge toka muda mrefu. So nikaona pia si vibaya, kwa sababu ndo maana nimeiachia Valentine. Yeah, kwa sababu mwingine pia anaweza kaa anaburudika na Sad Story, lakini mwingine pia anaweza kaa anaburudika na mashairi makali kwenye Da Rap Verse.
Kwa hiyo haijaharibu chochote katika promotion ya Sadi.
Haijaharibu chochote, haijaharibu chochote. Na video ya Sad Story inakuja. So ni mpangilio tu wa matukio ambao umekaa sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa ngoma yako vipi mwenyewe? Yaani ngoma yako mwenyewe kuachia, umesema kwamba inakuwa na utofauti fulani hivi unapoachia ngoma ambayo ni tunasema ni R&B, si ndio?
Yeah, yani ni iwe piano iwe nini, yeah, muziki wowote ule.
Au zile Afrobeat. Kwa upande wako vipi, umeshawahi kufanya ama una mpango wa kuachia ngoma ambayo iwe na style kama hiyo ukiachana na hiyo challenge?
Magoma anakuja. So hizo style zote mtaziona humo. Yeah, kwenye ngoma zinazofuata.
Okay.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho leo umekuja kwa mwaka 2024, mashabiki na wapenzi wa muziki especially nyanda za juu kusini walitegemea kupata collab iliyoahidiwa kati ya wewe na B2K.
Yeah.
Naamini hata mimi pia niliamini hivyo kwamba mwaka huu 2024 tutafungua na collab kati ya wewe na B2K. Mwaka jana nadhani kama si ilikuwa mwezi wa 11, tulikuwepo hapo hapo ulipokaa kwenye iko kiti, na B2K alikuwepo humu humu ndani.
Hapa hapa, yeah. Yeah.
B2K akasema kwamba ata bless verse kwenye mdundo wako. Hii watu hawaelewi mpaka leo wameona kimya.
Chorus ashanipa tayari. Tulifanya kwa producer Mkwizu pale, lakini muda wa kuachia ngoma ni bado.
Alikupatia mwaka huo huo mwaka, weka wazi mashabiki kama alivyoahidi.
Siku ile ile, yani ile no, haikuwa siku ile ile tulivyotoka interview, lakini ni siku kadhaa mbele. Nilimkumbusha, tukaweka mambo sawa, tukakutana studio, akanipa hiyo chorus
Bila kashikashi yoyote ile.
bila kashikashi yoyote, na akablaze kwamba mdogo wangu wewe twende mjini.
Okay. Mimi najua natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwa mwanetu Owen.
Kitu kizuri.
Unajua unapokuwa msanii fulani hivi ambao watu wanakuona ni promising, watu wengi sana wanakutazama, wanategemea vitu vikubwa kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Lazima pia kuna mtu ambaye anatamani, sijajua zinakuwepo zile diss zinakuwa ni nyingi sana, challenge challenge na nini.
Yeah, sure. Sure.
Wewe vipi unaweza kuzihandle vipi? Kwa sababu nimejaribu kufuatilia pia, mimi nafahamu vinavyoendelea. Wewe una handle vipi vitu kama hivyo?
Cha kwanza challenge ni wewe mwenyewe, kwa sababu jinsi ulivyokuwa jana na unavyokuwa leo ndo unatakiwa ujipime kwamba mimi najishindanisha yule wa jana na wa leo. So mwisho wa siku pia mi huwaga siangalii hizo disi na vitu kama hivyo, lakini mi huwaga na base tu katika kuachia kazi, kwa sababu naamini kazi ndo itanifikisha sehemu ile ambayo na wish, lakini sio hizo disi za kuandikiana track. Yeah. Yeah.
Kuna zile za kuandika track, lakini sio tu za kuandika track.
Yaani sio mtu kakudiss kwenye track, hapana.
Hata kwenye mitandao ya kijamii.
Mitandaoni huko vitu negative ni vingi sana.
Hata live yani ile mtaani yani.
Ujue ukishaona unafanya kitu upati haters, basi ujue bado unachofanya hakina tija. So ili kujua kama mimi naelekea wapi, lazima uangalie wasiokupenda ni wapi na wako wangapi. So ukishajua idadi yao unajua okay, kumbe ninachofanya ni noma mzee wangu. Au ni uongo.
Hicho ni kweli. Unajua, afu kingine pia usipokuwa na haters, ina maana kwamba hata ukitaka kuandika ngoma kuhusu haters pia utashindwa.
Yeah. Yeah, kuna kipindi pia tulishaisikiaga stories za msanii fulani yuko mainstream, alikuwa anatuma mpaka watu waende akamdiss kwenye page. Hiyo ni kuonyesha kwamba kiasi gani jamaa anaona haters ni wanampushi kusogea mbele.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Kumbe sometimes wale ma haters wanavyokuwa wanakuchukia wewe ndo wanakupush bila wao kujijua.
Wanakupushi wewe kwa sababu ile mijadala ambayo inakuwa inaendelea pale, mtu mwingine akifungua kuona huyu anayemdisi hivi ukoje, so mkali, lakini akifungua link akaona akajua wewe ni mkali, umesogea mzee wangu. Yeah, lakini pia hata kitendo cha kujadiliwa pia ni kitu safi sana, kwa sababu mwisho wa siku unaachia kazi, mtu anafuatilia.
Kitu kizuri. Hii sad story ilikuwa vipi? Idea yake ilikuja kuja vipi yani?
Sad Story kwanza ni ngoma ambayo niliachia kipindi ambapo nilikuwa napitia huzuni sana, lakini si katika mahusiano, no, ni kwenye mitikasi tu ya maisha hapa na pale, lakini katika hicho kipindi nikajikuta ndo napata idea ya Sad Story.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa kwa ajili ya Valentine.
Hiyo Sad Story? Hapana.
Special kwa ajili ya tarehe 14.
Hapana, ni mradi wa muda mrefu sana. Mradi wa muda mrefu sana, lakini kuachia ndo nimeachia mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni desturi yake kuweka ngoma kwenye kibubu.
Yeah.
Kwa nini umekuwa na huo utaratibu labda?
Muda wote vita vita mzee wangu. Yeah, so inatakiwa madini ya huo umeyachimbia somewhere kwamba likishaanzishwa ula ula za kichwa nyingi. Yeah.
Unajua,
No, kwa hiyo kuna mashabiki kibao. Unajua moja kati ya swali ambalo nilikuwa na ulizwa sana huko bwana, mbona wewe unaachia ngoma na B2K? Yaani hilo ndio swali ambalo japo umewajibu ila wahakikishie pia tena.
Yeah, ngoma inakuja wazee wangu. Chakula ni kingi, naomba tusigombaniane. Yeah, chakula ni kingi.
Kwa ngoma ya B2K mwaka huu au mwakani?
Mwaka huu nawapa hiyo ngoma.
okay.
Kali sana za chini chini hizo.
Kali sana. Kali sana. Na si unajua?
Verse imenyoka.
Mimi si unanijua nikishaimbaga mapenzi. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Mmeongelea diss tu kwamba huwa anakutana na watu wa aina tofauti tofauti na wapo ambao hawapendi lete mziki wake au tu anataka kumfanyia competition na vitu kaa hizo. Lakini pia ana maua yake Owen kupitia mitandao ya kijamii tena tena leo, yani si kama watu wamejua hivi unakuja kwenye radio, unakuja El Olama, nimeona umepostiwa sana, alafu umepostiwa sio kwa ubaya, kwa uzuri yani kuhusiana na hii ngoma yako ya Sad Story, lakini pia challenge ambayo umeifanya.
Yeah.
Ukiona hizo vitu ambavyo vinakutia moyo au watu wana support kupitia social media, huwa unajisikiaje?
Da, mimi binafsi huwaga najisikia vizuri sana. Kwa sababu mtu mpaka ujue kuandika hizo ngoma na kufanya mziki pia ni unakaa chini mnatengeneza mipango, yani sio kitu tu cha kufanya kwa mara moja.
Okay.
So ukishaona mpaka mtu ana appreciate kiasi hicho, unajua kumbe sijapoteza muda bure. Ninachokihangaikia kina tija. So shukran sana kwao wanaoendelea kutisha. Yeah.
Kuna kipindi fulani kirefu kidogo ulikuwa hujaachia official, yani ngoma official kabisa, eh?
Yeah.
Na mapokezi yako vipi baada ya kuachia hii sad story?
Mapokezi ni makubwa. Kwanza watu walichofurahi pia ni kuona Owen sasa hivi anaweka kazi kwake kwenye account ya Owen Flowkiller. Yeah, so watu wanazidi kushare hizo linki na napokea comment kibao pia waki appreciate kwamba kazi ni kali.
Okay.
Yeah.
Hakuna ambacho kimekusurprise baada ya kuitoa? Comment fulani hivi.
Ni comment nyingi kwa, yani ujue nilikuwa nafanya hivi tu kutoka muda hizo ngoma hizo challenge na nini, lakini baada ya kuniona kwenye ngoma yangu sijui ni kwa sababu nipo mwenyewe tu mwenyewe kwamba haina chorus wala sio challenge tena. Watu wengi nimeona comment zao ni tofauti na miradi iliyopita. Yeah, kwamba mwanangu huu mbona kama umeswitch sana, yani hatuja kuzoea upande huu. So hicho ndo kinani surprise sana kwamba okay, kumbe nimehama upande fulani.
Du, noma sana.
Yeah.
Kuna kipindi unajua tunaamenigi wasanii hasa kama hivi ambao mnataka kufika pale kwenye mainstream. Inapotokea unakutana na unafanya collab ya watu fulani ambao wako heavy kwa wakati huo, basi collab inabidi ikiachia, yani ikishakuwa tayari huwa haikawii hata mara moja kuachiwa. Lakini kwa Owen kwako kidogo kama kuna utofauti.
Yeah, kwa sababu mimi naamini sana kwenye ninachokifanya.
Za chini chini wakawa wanasema mpaka ya Darasa ipo kwenye kibubu.
Mimi naamini sana kwenye ninachokifanya.
Au haipo?
Mimi naamini sana kwenye ninachokifanya. So mwisho wa siku hatuachii achii tu kwamba sasa hiyo ni siri ya kambi.
Tuweke wazi wewe, ya Darasa ipo haipo?
Watu wasubiri miradi itakapoanza kufumuka, miradi tuwape miradi.
Lakini ina maana je, unapokuwa unazitunza hizi ngoma uhisi labda kama kuna wakati utafika utaachia zitaonekana kama za zamani?
Amna, kwa sababu amna aliyezisikia.
Yaani ina maana wewe unazimba kwa wakati unaoishi au wakati wa sasa?
Sijakuelewa.
Unajua katika uandishi
Mimi nimemuelewa.
Yeah.
kuna ile ngoma ambayo on trend unakuta ikiimbwa leo, ukija kuisikiliza mwaka unakuja unasema sasa mbona ameimba kitu ambacho kilishapita.
Kwamba zitapita time.
No, mi ngoma nyingi waga naimba katika vipindi tofauti tofauti. Mfano Sad Story ukisikiza uwezi ukasikiza Valentine tu. Utasikiza mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 12. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sema kingine pia tunapenda kufahamu ama mimi ningependa kufahamu chorus, yani kwenye ngoma zako bwana, chorus vipi? I mean chorus. Kwa mfano Sad Story hapa.
Ananyoosha mwenyewe. No chorus.
Unajua Hakuna chorus. Taka ngoma imekamilika bwana, chorus ipo pale. Na nini?
Hello, usisahau Owen sio mwanamuziki wa kuimba.
Yeah.
Yaani tuanzie hapo.
Au kuna ugumu. Unajua sometimes inawezekana kuna ugumu anakutana nao mtu afit kwenye content yake pale kwenye chorus au
Yote yanawezekana, lakini kikubwa ni kuweka utofauti kidogo, kwamba mwisho wa siku unatakiwa usimame wewe kama wewe kwenye track, tunakusikia aje. Yeah, tukiachana na zile amebebwa na chorus, unasikiaga hizo scandal.
Oh yeah.
Yeah, kwamba msanii amebebwa na chorus na vitu kama hivyo. So mi huwaga ambacho napenda, ndio maana hata even Froze pia ile haikuwa na chorus, Baba haikuwa na chorus. Tunaishi humo. Yeah.
Au chorus inakuwa ni ikatokea labda unataka kufanya labda kumtafuta msanii fulani kuweka chorus, inakuchagulia management au wewe ndio unaamua kwamba bwana hapa ananifaa mtu fulani?
Unaandika ngoma ndo unachagua nani akae kwenye chorus.
Management ikipinga
Haiwezi pinga kwa sababu wewe ndo una kitu chako. Yeah, kwamba mimi ninavyoandika hivi naona kabisa na fiti yule pale na yule ana mashairi hii, ana ladha hii na hii. So management haiwezi kapinga.
Manager EDTZ anakuambia huyu bwana hawezi kutufaa bwana, upepo huu umemkataa.
Hamna. Hamna. Meneja waga anapenda sana kitu kizuri. Labda kama tufanye ngoma asiipende. Ila kusema kwamba anapinga fulana sky hamna.
Kuna ngoma ulishaiandika ukaenda ukapeleka kwa meneja wako bwana EDTZ akakwambia hii ngoma hamna.
Nyingi sana.
Hamna, labda comment.
Comment.
Unajua labda comment kwamba no, hapana, yani utakuta hii ngoma sema
Hapo anaanza kumtetea meneja. Wewe huyo meneja gani hajawahi kukataa hata ngoma jamani?
Maana kichwa hiki nakijua.
yani ile yani si unajua ile kwamba kwa nini hapa msingeweka hivi badala ya hivi.
Ah, hizo zinakuwepo eh?
Comment kama hivyo zinakuwepo na tunarekebisha pia, ama kuna muda tunaweza tukamshauri kwamba hii ipo hivi kwa sababu ya 1 2 3, lakini kukataa ngoma hajai.
No. Nice.
Yeah.
Sema pia mimi nilichopenda utofauti wa Owen na watu wengine ni kwamba kama hivyo kwenye ngoma zako hamna kumweka mtu.
Ina maana
Yeah, nakaa mimi kama mimi.
Unaenda mwenyewe na bado ngoma inaenda mjini.
Yeah.
Mimi nilipata nafasi, kuna siku nilitoka outing zangu za weekend bwana.
Yeah.
Nikabahatika kulisikia goma tena kwenye mikono ya RDJ zake, alikuwa anapiga kiwanja fulani hapa mjini.
Yeah.
Nikaisikia Sad Story, imagine ni Sad Story lakini ilikuwa inachezwa club na watu wakawa na bang. Unapata feedback kama hizo kwamba bado ni Sad Story lakini inapigika sehemu za starehe.
Yeah. Yeah, nilipata hizo feedback pia hata kwa Kaka Ndengo.
Oh, okay.
Yeah, yeah, kwamba oa mister huku zinalia huku.
Zinalia.
Unajua klabu ni sehemu ambayo mtu ukiachana na kuburudika, kuna wengine anaenda kupoteza mawazo.
Ndio.
Na unajua mapenzi ni maisha. So mwingine anaenda klabu ameshatoswa. Si vibaya akipoa pale ajiwaze na tuwili tutatu na sad story, amwage machozi amalize maskani.
Okay.
Yeah.
Wakati unaiandika hiyo ngoma umesema kwamba ulikuwa hauna hata maumivu ambayo yanahusiana na mapenzi, si ndio?
Yeah.
Na jana ilikuwa ni Valentine's. Kuna tukio ambalo labda maybe si hatufahamu umeshakutana nalo kwenye upande wa mapenzi.
Si ndio sasa?
Likakuumiza ukawa sad na nini. Hiyo tukisikia ni sad story yani.
Ehe.
Da, yani mimi kwanza huwezi ukaamini. Najua hichi kitu mtapinga kwa sababu mwenyewe nilivyo.
Hatutaki. Mimi nishakataa mpaka hapo.
Yaani unajua mimi sijaigi kuwa na mahusiano na mpaka sasa hivi body count inasoma 0.
Aha. Jibu lake la muda wote.
Kweli yani.
Yeah, yani mpaka sasa hivi hivi.
Au mahusiano serious ndio ambao unayozungumzia hujai kuwa nayo.
No, hata hayo mahusiano ya baby baby tu za juu juu sijaigi kuwa nayo. Yeah, sure. Lakini nishaikuaga na mdada mmoja nilikuwa nampenda. Lakini si unajua katika maisha kuna vitu tofauti wakamzalisha pia.
Hey.
Yeah, so mpaka sasa hivi waga nikimuona ndo nazidi kuhate kabisa kuwa kwenye mapenzi.
Na bado yuko mjini.
Noma sana.
Na bado yuko mjini.
Bado yuko mjini.
Yeah.
Unamuona?
Namuona.
Basi muelewani tu akisema yuko single.
Hapana, ila mimi niko single.
Inabidi tu mumuelewe. Uko single.
Yeah.
Na hii status uliokuwa nayo saizi, jina kubwa, unaonekana pia kwenye mitandao ya kijamii. Kweli yani watu hawakucheki DM huko za kutosha, basi ni mimi hapa tu. Eh? Au hata wale video vixen ambao wanatokea kwenye ngoma zako hawajawahi?
Kitu ambacho waga mimi kinaniumiza pia, mimi sijui kutongoza. Yani sure, yani utakuta mfano, si unajua
Bro, naomba niwe cha wako.
masela waga tunajua kodi fulani.
Niwe nakupasia.
Unajua zile mtu akisema, ukiona manzi unamuomba namba anakwambia sio 6 ni 9. Yeah.
Anasisitiza.
Unajua hizo kodi hizi, huyu unaondoka naye. Lakini mimi nikishaonaga hizo kodi, waga anachenga tu. Namtumia linki basi. Yeah. Lakini maybe ningekuwa naweza hata hiyo kutongoza kidogo labda, lakini ila
Kwa hiyo kumbe usingo unakuja kwa sababu huwezi kutongoza.
Domo zege. Mdomo mzito.
no, sio tu siwezi kutongoza hapana, ila
Huyataki kabisa.
Sasa
naogopa sana kwa kwenye mahusiano.
Unaogopa.
Ni time.
wanamtumiaga, mbona wenzio wanamtumia hata meneja?
Sasa meneja mwenyewe shahidi.
Yaani unamtumia tu meneja kwamba meneja, mbona kama pale moyo umetikisika.
Meneja mwenyewe shahidi.
Alafu meneja wako mwenyewe mjanja Bontown.
Yaani mimi nikionaga hivyo yani waga tu nakula kona, nitashare linki, nitamtumia picha za cover kama hivi nakuja the big cabin. Yeah, lakini issue za kumtongoza ni kipengele. Kwanza naogopa tu kuwa kwenye mahusiano. Yaani hata kama ningekuwa naweza kutongoza bado nisingefanya. Yeah.
Bado muda bado yani.
Muda bado, afu mi bado mdogo. So najua tu mbeleni nitakuwa na mahusiano, nitafanya vitu vinavyoeleweka, ila kwa sasa hivi sina haraka.
Mimi naelewa. Yeah.
Wakuache kwanza.
Nice.
Nilikuwa na cheki comment hapa ya kupitia jumbe fupi ambazo wametuma wasikilizaji. Kuna jumbe moja inabidi nifikishe tu kwa uzito. Kuna mtu amesema hiyo sad story ya Owen tunamjua mwaka mzima utaisha.
Bila nini?
Hapana. Ndugu zangu.
Yaani mimi sijaelewa.
Yaani mwaka hii ngoma ndio, yani anamaanisha kwamba huyo Owen tunamjua. Hiyo sad story utakuta mpaka mwaka unaisha.
Atoe ngoma nyingine au video? Kutoa ngoma.
Yaani hiyo ngoma ndio hiyo hiyo. Huwa anapotea sana huyu jamaa. Anta kutoka Udonja.
Ndugu zangu mimi nipende kuambia sasa hivi gari limewaka. Yaani sasa hivi popote pale. Yaani popote pale haijalishi niko wapi, gari linaondoka wazee wangu.
Kitu baada ya kitu.
Sikwami, sifanyi nini,
Okay.
Sema unajua kuna vingine pia inabidi manager mwenyewe anatuambia awe ana confirm. Kwa upande wako unaweza shangaa gari limewaka, alafu manager sometime akawa kikwazo hizo ngoma kutoka, unajua eh?
Hapana.
Au vipi?
Hapana, mimi ni team. Yaani ujue mimi nina team. Meneja naye pia ni team yangu. So mpaka nikishasema gari limewaka maana yake ni team nzima ishaamua sasa hivi.
Wameshaongea, wamekubaliana.
Yeah, wazee wa baraza tumekaa na tumeamua.
Okay.
Yeah.
So itakuwa na official video ama ni lyrics video tu?
Sad Story video yake inakuja next week. Leo ni Ijumaa, so tutegemee kuanzia Jumanne huko Jumatano video inakuja, iko njiani.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi swali langu la mwisho kwa Owen, kwa upande wangu, lakini unajua kuna wasanii wengi sana wanalalamika like nahisi sijui kwa sababu hawana management au tu wao wenyewe au pia hawajiongezi kwenye vitu vingi.
Hivi mimi
Nataka uambie, mimi nimeona challenge yako imefika mbali. Tena imefika pale ambapo mimi mwenyewe nilitaka ifike.
Yeah. Yeah.
Na hii hata management ilitaka ifike hapo. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo. Na tukija kwenye Sad Story, sijui mna mipango ifike wapi, lakini kwa mimi pia binafsi kuisikia tu baadhi ya sehemu na kuona pia namba zinaongezeka kwenye social media, nimeona mnaelekea kufikia lengo, kama sio kufikia lengo kabisa, si ndio?
Yeah.
Mimi nataka uambie wasanii wanakwama wapi kufikia yani hapo ambapo wewe unafika. Iko ambacho kinatokea ni kwa sababu management na kupushi, au pia mtu anaweza akawa hana management na akafanya kile ambacho unakifanya, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, ngoma kusikika kwenye viwanja tofauti tofauti, na hata kuwafuata watu ambao ni maarufu wakaifanyia challenge na ikafika.
Cha kwanza nirekebishe kitu kidogo. Mi sina management.
Ah, hauna management.
Yeah, lakini nina watu ambao wananisupport kama manager Eddie, kina Di Junior wale, kina Mkwizu, Tony, umeelewa, na watu kibao sana.
Okay. Nice.
So issue kama hizo hapo ni kuishi tu na watu.
Vizuri.
Ni kuishi na watu vizuri na kuwaonyesha kwamba jamani, mimi ninaichi na ndoto yangu nahitaji kufika sehemu fulani. So naombeni mnisupport kwa hapa ambapo nilipo.
Okay.
So utakuta ndo hivyo unafanya challenge, mtu anaposti bila shida yoyote, kwa sababu kitu pia ulichokifanya ni kizuri. So kikubwa ni kufanya vitu vizuri pasipo kwanza kutegemea management.
Okay.
Unaposubiria management, hakikisha wewe una nini.
Yeah.
Aha.
Okay.
Yeah.
Nice.
Haina noma. Tuna sekunde chache sana ili tumalize, au sio?
Yeah.
Chochote ambacho unatamani kukizungumza hapa kupitia The Big Cabin time hii.
Da, see, ndugu zangu, mapenzi yanaumiza sana.
Kwenye swala la mapenzi.
Hapo hapo sasa.
Mimi kila siku nitakuwa nalia na mapenzi yanaumiza sana.
Sasa nakuumizaje na kati wewe una? Au unaona tusemee?
Si ashamuumiza na maana.
Mimi unajua namuelewa sana mshikaji wetu Owen.
Ah, umemwelewa eh?
Yaani mtu
Namuelewa sana.
Da.
Yule yule ambaye bado yuko mjini. Sawa.
Alipozungumzia hilo swala mimi namuelewa.
Yaani ujue mapenzi yanaumiza sana.
Sawa.
Si vibaya kuwa na mtu ambaye unampenda. Yaani sio kwamba mtu akinisikia hivi ndo asiwe na mahusiano, no. Binafsi tu huwaga naogopa, lakini tuwe makini na mapenzi wazee wangu.
Kabisa.
Yeah.
Tuwe makini na mapenzi
Tuwe makini.
Oya, sina bitu sepe bana, ila tu mimi nikazia hapo, tuwe makini sana na mapenzi au vipi?
jamani.
Yeah.
Na mimi mwenyewe na kazi hapo, lakini Owen sina haraka naye.
Eh.
Siku ya video ndugu yangu tunaomba uje uzindulie hapa.
Yeah.
Yaani video kishakuwa tayari kile kichupa.
Yeah. Yeah, hilo limeisha.
Kija hapa.
Hapa.
Hilo limeisha, hilo limeisha, hilo limeisha.
Wana fresh, mimi ni Jamie King pale kwenye Instagram ni jam_kingtz.
Sawa, Queen Shiva 255 kesho tunaenda zetu Mpanga Kipengele. Ndio.
Sinju Mwamba kote mimi nipo.
Oh yeah. Isikilize hapa inaitwa Sad Story, lakini pia ifuate kwenye digital platforms kule YouTube na digital platforms zingine zote inapatikana, au sio? Enjoy nayo.